Na mimi nataka kuconfirm kwa watu hawa ya Laikipia na Kenya nzima. Rais ameita ma ministers pale, ma PSs, magavana, bunge, senate. Mimi nataka kuambia nyinyi, rais amepanga kazi na imepangika, na mtaona matunda yake. Na mimi President, I want to encourage you, ujipangie kazi yako. Na gavana umwambie rais kikwetu, umtafsirie, mimi najua naelewa Kikuyu. Muthamaki wira no mwene. Neguo wira no ke. Hii kazi yako rais usiwachie mtu, utakwama. Ile serikali imeondoka ilikwama kwa sababu kulikosa mtu ya kupanga kazi. Umewachia wengine wakuangalilie. Wamekuwa watu ya kiburi, watu ya kutukana watu, watu ya kukemea wengine, kazi ikakwama. Rais, na kuomba vile umeanza, panga kazi yako kwa sababu wewe ndio uko na contract na watu ya Kenya. Na ni mimi na wewe peke yake tutakuwa pale kwa debe tukijibu watu ya Kenya. Hao mawaziri yote na watu wengine umeteua hawatakuwa pale. Sisi tutakuwa pale tukijibu wa Kenya. Kwa hivyo rais, vile umeanza, upange hii kazi, upange wewe mwenyewe, uifuatilie vile unafuatilia wewe mwenyewe, ndio wafanyikazi wale umepea kazi wasikuangushe. Na ukiendelea vile umefanya rais, utafaulu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana sana sana.
Excellency, I can see really we have taken a lot of time as leadership of Laikipia. I only want to recognize the presence of former MP Mutai, wherever you are. Tafadhali wave to the congregation. Thank you. My predecessor, Amin Dedi. Na tafadhali hawa watu wakumbuke. Asante sana. And also Kate Waruguru, wherever you are, please wave to the congregation. Asante sana. Asante sana Waruguru. Now, Mr. Kinyua, please come and introduce your colleagues in the cabinet. And I believe you shall only give opportunity to one of them on behalf of the others. Karibu sana, Bwana Senator.
Asante sana Mheshimiwa Kiunjuri. Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto, naibu wako Mheshimiwa Rigathi Gachagua, waziri aliyoko pamoja nasi Waziri Musalia Mudavadi, mwenyekiti wa baraza la magavana Mheshimiwa Ann, pamoja na gavana wetu na viongozi wote walioko hapa, pamoja na wahubiri wote, maaskofu na ninyi nyote kanisa kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Nipungieni mkono kama unaniona. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku ya leo nataka kushukuru Rais kwa sababu umekuja hapa kwetu, na tunasema asanti na asanti sana, kwa sababu katiba ya Kenya inaniruhusu mwaka mmoja siku moja niende katika kaunti yetu, niende nikawahutubie. Sitaki kupata aibu hawa ma MCA wakiondoka na mimi nibaki peke yangu vile pengine. Na kuomba kwa unyenyekevu mwingi wasimame tu niwataje kwa majina, ukinikubalia ma MCA wasimame niwataje kwa majina. Mahali ulipo nitakutaja kwa jina. Huyu yuko hapa, huyu kwa upande huu wangu wa kushoto anaitwa Gatati Mugambi, ni MCA wa kutoka Salama. Huyo mwingine anaitwa Nyox, ni MCA wa kutoka Gobit. Huyu ni MCA anaitwa Kagondu, ni MCA wa kutoka Thingithu. Yule anayefuata anatoka mahali kunaitwa Mukogodo East, anaitwa Shwel. Huyo mwingine ni naibu wa speaker anaitwa Tony, ni MCA wa hapa Nanyuki. Yule mwingine anafuata ni MCA kutoka Mukogodo West anaitwa Nicholas. Huyo mwingine ni majority leader ambaye anatoka Rumuruti na ni rafiki yetu sana, majority leader. Huyo mwingine ni MCA wa kuteuliwa kutoka hapa mjini Nanyuki. Yule anayefuata ni MCA rafiki yetu anaitwa wa kutoka Umande ambaye anajulikana sana anaitwa Mugweru. Yule mwingine anayefuata upande wa mwisho anaitwa Kanyoto, ni MCA wa kutoka Marmanet. Asante Kanyoto. Yule mwingine anayefuata ni nominated MCA wa kutoka upande wa Laikipia North. Yule mwingine ni MCA anaitwa Benwis, anatoka mahali kunaitwa Sipili, ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu tukifuata mambo ya usalama. Asante. Rais, nimefanya hivyo kwa minajili nisiende kwa pale kuwahutubia nijipate ni mimi na sakafu.
Sasa nataka kushukuru na kushukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa kuja hapa kwetu. Mimi siwezi kusema mengi, tumetembea na wewe tukiwa pale Senate, tulibaki tukisumbuliwa kwa sababu yako, na mimi nina furaha kwa sababu mambo ambayo tuliongea leo asubuhi kuhusu barabara zetu kutoka hapa Nanyuki kuelekea Rumuruti, kutoka Mutara mpaka kwa Kongo, hiyo barabara tuangalie, kutoka Naibo mpaka mahali kunaitwa Dodo, kutoka hapa Mirera mpaka mahali kunaitwa Mare huko. Hii barabara nyingine mimi sina shaka rohoni kwa sababu waziri ambaye umepatia hilo jukumu ni seneta mwenzangu tulifanya kazi na yeye Kipchumba Murkomen, na najua ni mchapakazi na hiyo najua atafanya. Shida tulionayo hapa Laikipia, Rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi kila wakati mpaka huwa nauliza viongozi wetu wa kanisa. Nimekumbuka nikimuuliza Prophet Mwaniki pamoja na Waiguru na Maina, nikiuliza kwani sisi tunamuomba Mungu ambaye hasikii sisi watu wa Laikipia? Kwa sababu shida zilizoko Laikipia, Rais wa Kenya, ni kubwa sana. Kwa sababu ukizaliwa hapa Laikipia, usipouawa na majangili, utauawa na wanyama wa porini. Usipouawa na njaa kama vile Sarah Kolele alivyosema, utauawa na hawa majangili wanaokuja hapa kwetu Laikipia. Lakini kile ambacho nina furaha, Rais wa Jamhuri ya Kenya, ni ya kwamba umemchagua mtu ambaye tulikuwa naye katika Senate, Kipchumba, mtu anayejulikana kama Profesa Kindiki, na yeye nina uhakika ataweza kushughulikia mambo ya usalama na kurudishia shukrani, kwa sababu tulipomuita hapa alikuja na akatuongezea askari wa NPR. Sasa tuko na NPR zaidi ya 460. Kwa hivyo tunasema asante. Jambo lingine ambalo mheshimiwa ningependa kusema, tauni hii yetu ya Nanyuki ya Nyahururu inaendelea kuongezeka. Zinapoongezeka, kile ambacho tunamuuliza gavana wetu, kile ambacho tungemuuliza ni housing ikuje hapa. Tutengenezee manyumba hii kila mahali tunasikia housing, na najua iko katika roho yako. Sisi tukiletewa housing hapa, wakati nyumba zinatengenezwa, Rais, tunaomba kitu kimoja kwa sababu sisi ni mahasla. Kama ni dirisha na milango, haki ya Mungu, wacha itengenezwe na vijana wetu wa hapa hapa mtaani, kwa sababu najua wewe umeweka kipaumbele na sisi tuna imani hiyo utaweza kutufanyia. Rais, sitaki kuongea mengi kushinda hapo kwa sababu naweza kuongea mpaka ng'ombe kurudi kutoka malishoni. Kusudi ya mimi kuingia chama cha UDA, na nilimwambia Mheshimiwa Rigathi, ni ya kwamba UDA ilimaanisha unganisha daima. Amen. Hiyo ndio sababu yangu kuingia UDA. Na nilijua utashinda kuwa rais wa Kenya kwa sababu ulikuja hapa Laikipia mara 7 kama vile ilivyoandikwa katika Biblia. Ulikuja mara 7. Mara ya kwanza ukakuja hapa Nanyuki ukafanya harambee hawa wachungaji. Ukatoka hapa ukaenda kanisani Katoliki ukafanya harambee, ni mara ya pili. Ukatoka hapa ukaenda mahali kunaitwa Kiamariga ukafanya harambee, ni mara ya tatu. Ukatoka hapa ukaenda shule ya 91 ukafanya harambee, hiyo ni mara ya 4. Ukatoka hapo ukaenda shule ya Thiru ukafanya harambee, hiyo ni mara ya 5. Mara ya 6 ukaenda ukafanya harambee kanisa la Katoliki Rumuruti. Mara ya 7, na ndio maneno ikakwisha, ukaenda Sosian ukafanya harambee na tukajua kazi imekwisha. Sasa kwa unyenyekevu mwingi ningependa kukujulisha maseneta walioko hapa, na tuko na Seneta Karungo Thang'wa. Ndio huyu Karungo Thang'wa. Sasa kwa sababu niko na deputy speaker wetu Gathuri, Deputy Speaker Gathuri. Okay.
Samahani, ndio tusivunje protocol sana. Tumesahau jambo moja kwamba tuko na marafiki zetu kutoka bunge ya kitaifa, na sana sana tuko na rafiki yangu Ndindi Nyoro hapa, na ndiye tunapatia hii nafasi ili achukue, hata kama tumekuweka sana, Your Excellency, huyu kijana ni shupavu sana. Tafadhali chukua nafasi usalimie watu ya Laikipia, na tafadhali introduce the rest of members of parliament kabla Kinyua urudi uite Gathuri tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Festus Mwangi Kiunjuri, our clergy ambao wanatuongoza kiroho na ni wengi tukiongozwa na our bishops, His Excellency the President of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, together with our Deputy President Rigathi Gachagua, our Prime Chief Cabinet Secretary Mheshimiwa Mudavadi, pamoja na viongozi wote akiwemo gavana wetu wa hapa Laikipia na viongozi wa Laikipia na Akristo wenzangu. Ngai nĩ mwega Na hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Mheshimiwa Kiunjuri kwa kunipa this opportunity, na ningetaka kabla ni introduce MPs, najua our moderator Reverend Muhia, tunaweza kosa kukuambia kwa sababu sio wote tutaongea, but on behalf of all these leaders, let me tell you that you were sent by God to give us the sermon of today. It was a very timely sermon. Lakini unajua saa ingine na unisamehe sana moderator, saa ingine sisi wanasiasa bado tuko na majukumu yetu na weakness yetu, kwa sababu kuna kitu ulisema wakati, kuna pahali ulisema kama ulidanganya msichana utamuoa, ukasema kitu hapo, alafu ukasema turn to your neighbor, ask them whether they are conmen. Na sijui kwa nini ulifuatanisha hiyo maneno yote mbili pamoja, kwa sababu nyuma yangu kwenye nilikuwa nakaa iko kijana anaitwa Kiborek wa kule Mogotio, na ni kijana. Alafu amekaa pamoja pia na kijana mwingine anaitwa John Paul Mwirigi. Mwirigi yako hapa, hiyo maneno moderator ni kama ulitema mtu hapo, kwa sababu niliona wanaulizana nikaona kama watapigana ngumi. So I don't know who promised who and who did not do. Lakini nikakumbuka Mheshimiwa Kiunjuri alikuwa hapa na ni mundu wa thimo. Ndona ta kumera kwĩrĩrwo ti kũheo. Rĩu kumenya ũrĩa ũgwĩka na ithuĩ moderator. So before I say a thing for 1 minute, ningeuliza all my colleagues tusimame kwenye tuko. I'll introduce you from where you are.